Na tukisalia kwenye masuala ya siasa, hebu tuelekee kule pwani ya Kenya ambapo gavana wa Mombasa Bwana Hassan Ali Joho akiwa na viongozi wengine kaunti ya Mombasa wamemsuta kiongozi wa chama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka kwa kile anachosema ni kuingilia siasa za pwani. Haya yanajiri baada ya Wiper kumpa tiketi ya moja kwa moja aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Mike Mbuvi Sonko kuwania ugavana, huku Joho akipendekeza mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir kumrithi katika uchaguzi mkuu ujao. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ngoma ya siasa za urithi wa ugavana wa Mombasa zilipigwa leo katika mkutano ulioandaliwa kwa ajili ya kutoa shukran baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Viongozi hapa walitumia nafasi hiyo kumsuta aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kwa kuingilia siasa za Mombasa, wakitaja kwamba ujio wake utaleta utata ndani ya muungano wa Azimio.
Kweli Mombasa tutakuwa wale watu ambao hawatakikaniwi kule kwengine kote, waletwe ndani ya Mombasa na mkubali.
Wale wenye kutuma watu wakidhania ya kuwa Mombasa itanunuliwa na thamani ya kunazi, wajue ya kuwa huu mji kuna wale ambao vitovu vyao vilozikwa ndani yake.
Kinyang'anyiro cha ugavana kimewavutia wagombea wanne ambao ni William Kingi, naibu gavana wa Mombasa wa chama cha PA, Awiti Bolo wa VDP, Abdulswamad Sharif Nassir wa ODM, Mike Sonko wa chama cha Wiper na Hassan Omar wa UDA. Mfanyabiashara Suleiman Shahbal alijiondoa baada ya mazungumzo na kumwachia tiketi ya moja kwa moja Abdulswamad.
Nani katika hao viongozi ambaye atabeba watu wa Mombasa? Na mimi nikasema gavana ni Abdulswamad Sharif Nassir.
Nazi ni ya kila siku. Kuna wengine ni mithili ya kunazi, msimu wao hata thamani hauwezi kuuzika katika markiti.
Kadhalika, wachanganuzi wa kisiasa wanasema nafasi ya naibu gavana ndio itachangia chama kupata ushindi.
Utaona wengi sana wanatafuta pengine atakayekuwa makamu ni Mijikenda ili kuchukua zile kura nyingi sana za Mijikenda, kwa sababu Mijikenda kama block wana kura za ushindi, wakiamua kuzipiga kwa umoja ni ushindi moja kwa moja. Kwa hiyo utakuta kila mmoja ananyang'aria kuangalia amepata deputy Mijikenda, lakini mara hii Mijikenda mwenyewe amejitokeza kusimama.
Walimpigia debe mgombea urais katika muungano wa Azimio Raila Odinga, baadhi yao wakipendekeza kuwa mgombea mwenza atoke pwani ya Kenya. Vilevile wamewarai wakazi kuwapigia kura wagombea wote wa ODM kutoka ugavana hadi madiwani, wakisisitiza kuwa ni ngome ya chama cha ODM.
Na mimi nitakuwa kule juu naangalia namna hii, napigia gavana Mombasa, gavana, uko na shida gani? Hii serikali ya kitaifa unataka nini? Unataka pesa ziongezwe?
Kivumbi kwenye misururu ya kampeni kinatarajiwa kuanza wiki hii. Kevin Mutai, NTV Mombasa.